Nipigia simu kwa mume wangu kaa najifanya kila nikiamka bibi, unajua kuna shule ya Tosi. Bibi, kuna shule ya Tosi. Kwa hiyo nimefika saa 5 nimemwambia mume wangu ndo naenda. Ila amekubali.
Sasa imekuwaje unakuja mwenyewe kwenye event alafu mume wako amemwacha ndani?
Hata kulala nalala naye mwenyewe. Ulali naye wewe. Kwa nitamwacha yeye, mimi nawakilisha dunia. Tuna brand tofauti ila tuna share kitanda.
Na anakuamini kabisa nini?
Ananiamini sana kuliko hata Mama Maria. Yaani anaamini 100%. Yeye kaka, hebu yanguze mimi nina kipi kipi kwako wewe kwa dunia. Yaani nataka nini?
Hujawahi kuishiwa yani
Gono, UTI na. Au tajiri gani kwa kunitotalisha?
kwamba
Matajiri watatalika na sisi, sio tutatalika matajiri. Mimi sio mtu ambaye napenda kuwa abused. I'm not like any, I don't like manipulation, sipendi kuwa abused. Yaani mimi sina hela sana ila pia mwanaume mwenye hela sana haniwezi. Sijui umenielewa?
huwezi
Huwezi kunicontrol cause you have money. Unaweza kunicontrol ukiwa una big mind. Mume wangu ana akili kubwa kuliko mimi. Yaani mimi nikikasirika utaki kukasirika pia. Poa, ili nijue mimi nimekosea. Kasirika tuna kwa GIGY Money plus GIGY Money. Kwa hiyo kuhusu mimi na mume wangu tofauti ni mkubwa sana. Yeye ni kwangu mimi kama mimi moto, yeye ni ice, anapoza mambo. Ananisaidia mentally, ananisaidia physically na biologically. Siku hizi sipigi simu kwa mtu kwenye kila jambo.
kwenye nini? Kwenye nini yani?
Namwambia mume wangu sio umbea, sio miamko yangu, sio shida zangu, sio dhiki zangu, sio hata hasira zangu. Nina mtu wa kumshtakia. Hicho ndoa sio mizagamuano tu na wewe naye ndio nitakupiga fu mwili mdogo. Yaani wewe ndoa kuna muda ni ushauri, ni kushare hisia. Sio kila yani ni sababu ya kwamba mko chumbani mmeshabiana. Kuna muda haviendani wala nini, ila akili inaendana.
Saa 5 usiku hii Gigi, yani saa 5 usiku kwenye event ya saa 5 ni lazima uje na mume wako.
Wewe mwandishi una demu?
Eh?
Demu wako wapi?
Mimi siwezi kuja na dem, mimi nimekuja kikazi hapa.
Sasa mimi nakujaje na bwana hapa? Yaani nilivyovaa kama Nicki Minaj nakuja kama Blac Chyna naondoka kama Cardi B. Subiri usinda.
Tosi kakupa mwaliko wa kapo ujue. Sasa kwa nini umekuja single wakati Tosi kakualika kapo?
Kapu yangu mimi inaweza ikawa kapu muda usiku, mume wangu shehe kabisa, ni mwana Shehe Walidi, mwanae wa kwanza. Yaani kaka yao Mtume sallallahu anatoka Mtume na kuja Shehe Walidi kuja mume wangu. Sio mambo yake, ila ana kipaji cha kufanya muziki, haimaanishi ana kipaji cha kufanya kuwa kama mimi. You understand? So mimi I can be me, yeye akawa yeye. Alafu hata aliniambia kitu kimoja mume wangu. Shehe wake walikuwa wanafundisha madrasa alimwambia kwa upole ulionao utapata mwanamke huyo. Kweli Mungu kaumba, shehe kasema ndo mwanamke huyu. Si unamuona? Muli mupipi mupipipi. Mupipi mupipi mupipi, yes. Yaani yeye hawezi kupata kama yeye imamu mwenzie. Kapata tuna brand the schedule.
Nikipitiaga comment za picha zako wewe na mume wako naonaga pale mabinti wana comment ila Gigi kapata bwana.
Wana comment wafikiri kupata bwana mchezo.
Kuna wakati pia zile comment na wewe zinakupeleka roho mputa.
Lombuta kama unamtaka. Si mchukue. Unajua uzuri ni DM iko free. Hakuna mtu ameambiwa usi DM mpaka request. Unatuma message yako tu, bahati yako mwanetu. Wangapi wameoa na wanachiti? Kama yeye unaweza kumpata kwa muda wako mume wangu. Mmeelewana mimi sijajua. Tariki Abdallah Musa unajua sina shida na hilo. Yaani nisijue, nikijua ni mpipi mpupipi. We, mtalamba pipi mtachakoni.
Hapo sasa
Baby nakuchamba siku 3. Na nitapationa kupatitili kama movie ya Insiuka na Shumileta. Uko unasemaje?
tunafahamu bwana shemeji yetu ni ustadh kabisa maalim. Na wewe pia ulise.
Ostaz la msanii msiweke kama ni imani yake ndio inaimba. Hajawahi kupiga pale akaanza na Allahu Akbar kwenye ngoma, anaanza usiniache mimi, ana mambo mengine na ana imani. Nyinyi kinachofanya muone mume wangu kama kawazidi ni imani kaiweka mbele, lakini nyinyi wenyewe pia wale wale mwanetu.
Sasa kuna clip yako ambayo ilisambaa juzi kati hapa ikikuonyesha kwamba unaimba gospel na watu wengi walikuwa nafahamu tayari Gigi umekuwa ustadh tumesikia.
Gospel gani? Sio leo unaongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Wewe dongo mwanetu, ujue gizani ukisikia yala ujue imemuuma. Mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi vya kusoma mtandaoni na watu hawajai kuniweka kwenye mema.
Kwa nani?
It's like only Gigi mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo yani mimi ile nimetupa gizani, kama unajijua ushawahi kuongea vibaya, uongo wako utakuzunguka, na ukinisema kwenye kivuli jua litakukosa. Na ukicheza yani ukicheka machozi yangu mimi ambayo mabaya, wewe yako atakuja na hasira. Kwa hiyo ukisema vitu kwa sababu ya vitapunguza imani yako. Yaani ile ni kwa ambayo haina dini brother. Haina dini, sio dini. Ile ni imani, ni hisia. Yule kaimba, kaandika lyrics, kaandika katunga, kumgusa kila binadamu, hakusema namwimbia Yesu wala mtume hapa. Ile ni hisia, na ile wewe unaona kwa sababu wewe Muislamu eh? Ndio maana, lakini ile ni nyimbo, ni nyimbo. Mimi naipenda na ina ukweli sana. Na naimba mkristo kwa Muislamu.
Bwana Gigy, wewe ni entertainer, tunakufahamu kwamba wewe ni msanii na kuongelea mambo ya wasanii wenzio si dhambi, kwa sababu mashabiki wanatamani kusikia Gigy anasemaje katika hili. By the way, ndoa ya Zuchu imekuwa ikizungumziwa sana mitandaoni Gigy. Watu wanadai Zuchu ameachana na Diamond, wengine wanadai Diamond anachiti na nini na nini. Upo kwenye ndoa na wewe mmeo ni msanii kama Zuchu alivyoolewa na msanii mwenzie.
Ila tofauti Diamond boss, mume wangu anapambana.
Hivi vitu
Si unaelewa? Sasa usifananishe maisha ya watu na mtu.
yes, no, hatuzungumzii
Yeah, wewe koma. Wewe kwanza tuanzie hapa tutabishana.
kwenye uwezo wa kifedha. Hatuzungumzii kwenye uwezo wa kifedha.
Debate. Mkongano jamani, hii inaenda kwa debate.
Tunazungumzia kwenye mahusiano.
Tukuulize swali.
Mahusiano. Yes.
Zuhura. Thank you boss. Zuhura ni msanii mwenzangu sawa, lakini sina sauti yake, right? Sijaolewa na Diamond, mimi nimeolewa na Tariki Abdallah ambaye ni Ricky Tones. Tunarudi kwenye sense uliouliza kwamba ni wanandoa.
Yes.
Wewe ulienda kwenye harusi ulialikwa?
Basi tuliona lakini wameposti.
Mambo kwa ushahidi, ushahidi unao. Mambo ya privacy akiwa mwako kwa privacy wanamalizana private.
Gigy, unamaanisha hata wewe ulivyoposti mko na Sheikh Walid siku ile tusiamini amini zile picha.
Usiamini nini wewe vua ukuloana ladi ukuziona wewe, mimi nimeolewa mpumbavu huyu na nini?
Na kuku tukala.
Sasa si hata
Watu wote hadi kuko ulivandala. Maboti hivi mtaani utoki tope hili. Mungu mwenyewe akuamini wewe nani usiamini? Mbona chizi wewe?
kumbe ndoa yako Mungu akuamini.
Wewe Bibi Tida ndo atafunika kama tsunami. Yaani kama yangu ilikuwa radi Bibi Tida na ni mitumbwi. Sababu wewe unachokiona wewe sio unachokiona Mungu. Mungu ameandika historia kila mwanadamu wake. No matter hii ni historia inaandikwa, ila kwetu inakuwa testimony kwako unaona udemu huyu alikuwa hivi, ila kwa ile ni testimony, ni historia, ila kesho tunabadilika.
Tunaweza kuingia ndani zaidi lakini tuna haki ya kuuliza. Hivi Maira anapata mdogo lini?
Wewe ongea chochote. Sasa ndio liki sasa Mungu ndo anabariki haya mambo. Mimi pia sikupanga Maila nitampata muda ambao nimempata. Na nilitaka kupanga baba anaye yule. Baba mimi mama mimi moja ingwa. Kwa hiyo tulia babake Tariki. Tariki akiona Maila akafika umri wa kumletea mdogo wake, mume wangu ataniambia nataka mtoto wa pili. Amzalia.
Kuna wakati si wadogo.
Oya, watoto sio sifa.
Kuna wakati si kuna wakati
Wewe watoto sio sifa. Wewe maisha magumu, watoto sio sifa.
Ila ni baraka.
Mitoto yenyewe inataka school bus, magari ya njano, wewe koma wewe.
Baraka Gigy.
Tunazaa kwa sababu mume wangu akiniambia nataka mtoto, baby uzazi wa mpango nitakunywa magwepande, vidonge vipo. Nitakunywa magwepande series. Yaani sijajua naongea nini, lakini niambie kitu. Hajaniambia tayari huu muda wa kuzaa, ni muda wa kupeleka muziki wetu, kusapotiana, kujuana.
Gigy, kuna time sisi ndugu wa Mojay tukisikia unamtaja kwamba si mtu wa kuhudumia watoto kabisa.
We ndugu yake mbona mfanani yule Muethiopia alochangamka unajua. Msomali koko wewe mbona kama mbaya? Baba mtoto wangu ni safi sana.
Kumbe unamkubali sometimes.
Alichanganyikiwa. Mwanangu afana babake copy and paste. Mimi mwanzo simchukii kwamba eti muonekano wake mzuri. Mimi mwanzo umeona mambo yanatokea baba mtoto na mama mtoto. Mimi sivai hivyo viatu. Baba mtoto wangu mimi ni handsome. Bonge la mtu, ila hakufaa kubaki na mimi. Ndio maana yuko huko kwenye mabakio yake na mapambio. Neema Bwana imtangulie jamani, haleluya. Upo mwanetu. Mimi nilibidi niwe na mume wangu Tarik Abdallah Musa ambaye ni Ricky Tones, na mwanae anamuita yule baba, baba hamjui hata yeye. Sio ngombe kitu. Wewe ndugu yake kamwambia atume hela ada, nasumbuliwa na walimu mwezi wa 7 sina raha. Naomba niondoke.